Karibu Tuzo Online.
Imebaki siku moja tu kabla ya dabi kufanyika pale mkoani Mwanza, ikiwa ni hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la FA hapa Tanzania. Na katika kuelekea mchezo huo wa nusu fainali Yanga dhidi ya Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba, tayari vikosi vya timu zote mbili, kila timu ipo katika kambi yake, Simba wakiwa Misungwi, lakini Yanga wao wakiwa mkoani Shinyanga. Sasa kikosi cha Simba ni kama wamekuwa na bundi anawaandama hasa kuhusu majeraha ya viungo katika timu yao. Tunajua Jonas Gerard Mkude hajasafiri na timu, lakini pia Hassan Dilunga hajasafiri na timu kutokana na majeraha. Hivi sasa kuna taarifa mpya juu ya mwamba Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye yeye alisafiri na kikosi hicho hadi kule Mwanza kwa ajili ya mchezo huo. Na Ahmed Ali wakati akizungumza hapo jana aliweka wazi kwamba tayari ameanza mazoezi mepesi na wanatarajia kama atakuwa fiti basi kwenye mchezo wa Jumamosi anaweza kucheza dhidi ya Yanga. Taarifa mpya ambayo imetolewa na Simba inasema kuwa Chama alisafiri na kikosi kilichopo jijini Mwanza tayari kwa mchezo wa nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Yanga Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba. Ingawa tayari alianza mazoezi mepesi, lakini juzi alipelekwa hospitali ya Bugando na vipimo vimeonyesha anahitaji kupata matibabu zaidi. Chama ameondoka jana usiku kurejea Dar es Salaam na moja kwa moja ataelekea Zambia kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa kifo cha mkewe ambayo itafanyika Mei 28 nchini Zambia. Baada ya kushiriki ibada hiyo, Chama ataendelea na matibabu akiwa kwao Zambia kabla ya kurejea tena Tanzania kujiunga na timu. Chama anaungana na viungo wengine Jonas Mkude na Hassan Dilunga ambao ni majeruhi na wataukosa mchezo wa Jumamosi dhidi ya Young Africans, mchezo ambao nimekuambia kwamba utachezwa katika dimba la CCM Kirumba. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii mpya ambayo imetoka katika klabu ya Simba juu ya majeraha ya mwamba wa Lusaka.